Njia ya kujifariji sio kisasi. Nilikuwa tunatania by the way. Njia ya kujifariji sio kisasi. Kisasi hakikufanyi ukaufariji moyo wako. Kisasi unaongeza maumivu zaidi. Wapo ambao wanaachika, wanaamua kudanga, kuhisi kwamba anaweza kaufariji moyo wake. Leo kuna huyu, kesho kuna huyu, kesho kuna huyu. Ni kuzifanya tu sehemu zako za siri ziwe public basi. Kwa sababu kila mtu ukishakutana na watu wanne ni sio sehemu za siri tena, ni sehemu za dhahiri, kwa sababu sehemu ya siri tokeo uione wewe na bae wako, sio?
Mhm.
Kwa hiyo ni kujiumiza wewe mwenyewe, kujitia stress zaidi wewe mwenyewe, kwa sababu sikufichi. Bora sisi wanaume, mwanamke kwenye maisha yake anapenda mara moja tu. Kubali, kataa, penda, chukia. Huu ndio ukweli. Mwanamke yoyote mwenye akili timamu kwenye maisha yake anapendaga mara hii mara moja tu.
Mara moja.
Yupo yule ambaye huwezi kumsahau, Shubamiti.
Makaburi ya kuku.
Mwanamke anapenda mara moja maisha yake yote.
Oh.
Kunakuwa na mwanaume mmoja tu. Unaye yule mwanaume ambaye hamko pamoja tena, lakini akikupigia simu hata leo unaenda. Kila mwanamke ana huyo mwanaume. Njoo kunaoneze. Hata madam anaye. Nakwambia.
Kweli?
Hey! Huyu unaweza kukuta umeshaolewa, upo kwenye maisha yako, upo kwenye ndoa, ameshaoa, madam nimepiga kwenye mshono, ameshaoa, ana maisha yake pia, sio?
Mm. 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 Ehe.
Lakini kila mtu ana maisha yake.
Ndio.
Lakini kupiga simu, darling. Kwanza huyu jamaa, oh my God, kapiga. Sio, unaelewa? Uko wapi? Kesho mna mtihani. Leo upo kwenye vimbweta unasoma. Ah, nikupe na mtihani kesho. Ah, okay basi nilikuwa tunataka kusalimie. Kwani ulikuwa unasemaje? Nilikuwa tunakusalimia. Bwana, ulikuwa unasemaje?
Kiherehere cha moyo.
Yaani wewe sasa ndio.
Kimuemue.
Yes, huwa inatokea. Kwa hiyo visasa vitufanye vikatufariji, kwa sababu yule mtu atabaki kuishi kwenye moyo wako wote.
Mm. Eh.
Ingawa mimi na wewe tuki break up leo, ikitokea mimi na wewe tunaachana sasa hivi, mimi huwa na kwa pale nakuwa niko sawa. But you're crying sana, too much.
Yeah, ni kweli.
Mimi niko sawa. Itachukua muda kidogo, utaanza kupambana na hali yako.
Ndio.
Kipindi unaanza kupambana na hali yako, wewe una move on taratibu.